Huko tuambie kwanza, we haujashtuka kuona akianza kwenye kikosi cha kwanza cha Ivory Coast na akicheza dakika 90?
Kwanza nilishtuka na nikashangaa na nikaamini kwamba Yanga limekuwa dude kubwa saizi Afrika.
Ah.
Yes.
Ah.
Unajua sio Yanga tu, yani Yanga mchezaji wao kupenya kwenye kikosi cha Ivory Coast, kikosi ambacho kina wachezaji lukuki ambao wanacheza kwenye ligi kubwa duniani ikiwemo ligi pendwa EPL.
Mm. Ndio. Mm.
Yani wachezaji ambao tumezoea kuona Nottingham Forest wanashare uwanja mmoja na Pacome Zouzoua.
Ndio.
Hii inakuonyesha ni hatua kubwa sana ligi kuu ya Tanzania imefika. Yani ligi ya Tanzania, Yanga usajili wao bora umeifanya ligi ya Tanzania iendelee kupata brandi kubwa zaidi. Kwa nini nakwambia hivi? Leo hii mchezaji yoyote anayecheza ligi ya Ivory Coast ukimfuata ukamwambia twende kacheze Tanzania, hakuna atakayekataa.
Mm. Ndio.
Ukimfuata leo mchezaji anayecheza Ivory Coast ligi kuu hana uhakika wa kuitwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Ivory Coast.
Mm.
Leo ukamfuata ukamwambia bwana, sikiliza, nataka uje ucheze Tanzania, hawezi kukataa kwa sababu anajua atakuwa amefika sehemu ambayo ni yeye atakuwa na uhakika wa kucheza kwenye michuano mbalimbali, hasa michuano mikubwa. Performance ya Yanga kwenye michuano ile ya kimataifa imewasaidia mwisho wa siku leo hii mchezaji wao anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast.
Mm.
Baada ya kuitwa anapewa nafasi ya kucheza, anabadilishiwa majukumu. Sisi huku tumemzoea anacheza karibu zaidi na goli, lakini leo ameona wewe stick kama central midfielder. Ulikuwa unaona hata Ivory Coast wakienda kupiga kona, umeona wakienda kupiga kona Pacome asogei sana juu.
Mm. Ndio.
Kama kuna wachezaji labda wanne wamebaki, Pacome anakuwa mbele yao kidogo, watano.
Mm.
Anacheza central midfielder. Mimi kitu ambacho kimenivutia kutoka kwake.